Kwamba yule mganga mkuu mlikuwa mna share nesi, kwa hiyo akawa amekuchukia. Lakini tuhuma alizokuandikia mbili za kukuhamisha, moja, taratibu haziruhusu kufanya kazi hospitali ya wilaya, uende huko zahanati. Lakini pili, tabia mbaya na tuhuma za kufanya mapenzi na wagonjwa katika chumba cha upasuaji. Kwa hiyo ndio design yako, hata huyu umefanya naye mapenzi kwenye chumba cha upasuaji. Kwa hili halikuanza leo.
Hapana.
Tangu 2018. Haya nyinyi mlikuwa mnayajua? Kila mtu alikuwa hajui. Lakini mganga mkuu yule aliona. Wewe ukasema mimi huyu mganga alisaini yeye mwenyewe mganga mkuu amemhamisha baada ya kuona huyu mtu ni tatizo. Moja ni Excel kwamba hutaki kufanya well, inawezekana makosa yalifanyika, lakini sio mbaya kwa sababu viongozi wako wakaona wakuallocate sehemu ambayo unafiti. Lakini pili, una tabia mbaya ya kufanya mapenzi na wagonjwa kwenye chumba cha upasuaji. Ukaloblob huko, ukaenda kwa mkurugenzi akakuandikia barua, ukarudi. Umerudi, amekuja kujirudia baada ya miaka 5 sijui 6 kwenye chumba cha upasuaji hicho hicho umefanya mapenzi na hiyo binti. Maanake ni tabia yako, mazoea. Kwa hiyo huna haja ya kusema kwamba alinisingizia. Ona hawa nao wamekuja wamekusingizia. Wakusingizie kesi hiyo hiyo, huyo binti na mume wake walikuwa wanamjua mganga mkuu. Kwa bwana nani mkurugenzi, umefanya kazi nzuri tu, umechukua hatua ya kumsimamisha. Wala usisubiri kwamba mimi nimesema, nimeandika wapi?
Tusubiri taarifa za kiuchunguzi.
Hizi zinajitosheleza. Moja, mganga mkuu wa mkoa amesema kwanza alichokuwa amekifanya haikuwa sahihi, lakini kuna mazingira ya rushwa yalikuwepo, alitoa hela yule baba. Si ndio wewe ulitoa hela? Huwezi kumpokea mgonjwa kana kwamba unampokea kama dili. Yaani hakuna alipokuwa registered, hakuna mnampeleka, inawezekana hayo hiyo ultrasound mnaharibu tu ya kwetu hiyo, mmeweka tu mtaani.